الله إليكم. وهذا سائل يقول:
Assalamu alaikum. Huyu muulizaji anasema,
ما حكم الإسبال بدون خيلاء؟
ni ipi hukumu ya kuvaa nguo ya isbali, yaani nguo iliyozidi kongo mbili pasi ya majivuno?
الإسبال لا يجوز،
Kuvaa nguo ya isbali iliyozidi kongo mbili haijuzu,
حرام، كبيرة من كبائر الذنوب.
ni haramu na ni madhambi makubwa katika madhambi makubwa.
ما كان أسفل الكعبين فهو في النار،
Kinachozidi katika kongo mbili za mguu, basi hicho ni motoni,
كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم.
kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad, rehma za Allah ziwe juu yake na amani.
وإذا كان معه خيلاء فالعقوبة أشد.
Kama mtu atavaa isbali pamoja na majivuno, basi madhambi yake ni zaidi.
الإسبال كبيرة من كبائر الذنوب
Kuvaa isbali, nguo iliyozidi kongo mbili, ni madhambi makubwa katika madhambi makubwa,
وهو في النار كما قال النبي صلى الله عليه وسلم.
na mwenye kuvaa isbali, nguo iliyozidi kongo mbili, ataingizwa motoni, kama alivyosema Mtume Muhammad, rehma za Allah ziwe juu yake.
فإذا كان معه خيلاء فالعقوبة أشد،
Kama mtu atavaa isbali pamoja na majivuno, basi madhambi yake ni zaidi.
عقوبة الإسبال وعقوبة الخيلاء. نعم.
Atakuwa anapata dhambi za kuvaa isbali, nguo iliyozidi kongo mbili, na dhambi za majivuno.
وقال صلى الله عليه وسلم:
Na amesema Mtume Muhammad, rehma za Allah ziwe juu yake na amani,
ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة
watu watatu hatowaongelesha Allah siku ya Kiyama, na wala hatowatizama watu watatu hao, na wala hatowatakasa watu watatu hao,
ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
na watapata wao adhabu kali.
أول واحد ذكره
Mtu wa mwanzo wa kwanza aliyemtaja ni mtu aliyerefusha chini ya kongo mbili za mguu nguo yake.
المسبل إزاره. والله العظيم الشيء ما يستاهل.
Ninaapa kwa Allah mkubwa, Allah hakuna kitu ambacho atakipuzia.
إن الله يوم القيامة ما يكلمك
Hakika Allah siku ya Kiyama hatokuzungumzisha, na wala hatokutazama, na wala hatokutakasa, na utapata adhabu kali kwa ajili ya nguo.
ولا ينظر إليك ولا يزكيك ولك عذاب أليم عشان ثوب. والله شيء ما يستاهل.
Na apa kwa Allah hakuna kitu atakipuzia.
فأنا أقول حبيب الغالي،
Mimi nakwambia mpenzi wangu wa thamani,
استجب لله جل وعلا
itika wito kwa Allah aliyetukuka mtukufu,
ولنبينا محمد صلى الله عليه وسلم.
na itika wito kwa mtume wetu Muhammad, rehma za Allah ziwe juu yake na amani.
والله ثم والله
Ninaapa kwa Allah, kisha ninaapa kwa Allah,
إن الخير والبركة والسعادة
hakika kheri na baraka na utukufu
في أن تطيع نبيك محمد صلى الله عليه وسلم.
zinapatikana katika kumtii mtume wako Muhammad, rehma za Allah ziwe juu yake na amani.
أسأل الله أن يحشرنا وإياك معه في جنات النعيم.
Ninamuomba Allah atufufue mimi na wewe pamoja na mtume katika pepo yenye neema.
فلا تغضب الله
Usimkasirishe Allah kwa sababu ya sentimita 2 za nguo yako.
عشان 2 سنتي، ترى 2 سنتي.
Unaziona sentimita 2 zilizozidi?
الآن خذ ثيابك
Hivi sasa chukua nguo zako,
وخلك شجاع وأقرب خياط
kuwa shujaa na nenda kwa fundi cherehani,
وقل قصر ثيابي 2 سنتي
na mwambie punguza nguo yangu sentimita zilizozidi, na bashiria kheri.
وأبشر بالخير.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Sheikh Saleh Al-Fauzan alipokuwa akijibu maswali mbalimbali na kufasiriwa na kuingizwa sauti na Al-Akh Ali Ajirani.